Hello, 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 my great fans. Welcome back to PortMore Daily Report. I'm your host, Timo. So, my great fans, hapo jana tuliweza kuokolea Champe na Elvis na Mungu akasaidia tukaweza kuwaona na tukaweza kuwaombea na uganga ikaisha, but mind zao hazikurudi katika hali ya kawaida, my great fans. Mazee, Apostle Joshua alijaribu kuwaombea but haikuwezekana. Nilisikia jana Apostle Joshua akisema ya kwamba zinaweza rudi ama zikose kurudi, ati juu ni wao walijitakia kuingia kwa uganga, but manzee si wao walijitakia kuingia kwa uganga, ni vile walikujwa wakatekwa nyara. Hapa hivi mi nikiwa kama analyzer, mi naona ya kwamba hapa hivi akina Team Senior Dave wakitafuta Ibrahim na Charles, hata wakiwaombea, mjue Ibrahim na Charles waliweza kukulishwa ile sacrifice. Hata wakiweza waombea watakaa tu kaa kina Champe na Elvis. So kama mliweza kukumbuka ile episode ya Mafingumu akiroga akina Charles na Ibrahim, alisema ya kwamba hawa hata pasta awaombea hakuna kitu itafanyika, labda wakuje wanitafute mimi Mafingumu hadi nikuje niwatoanishe. So my great fans, hapa hivi Team Senior Dave na nilisikia wakisema ya kwamba ati wakiweza juu washapata Champe na Elvis, wakiweza pata Ibrahim na Charles, ati watamaliza vita, waende nao Kenya, wakuje wawaombee huku Kenya. Mi naona ya kwamba manzee, msirudi na wao Kenya kabla hamjaweza kumaliza Mafingumu. Juu my great fans, huyu Mafingumu ni yeye na ako na power hizo zote na ni yeye anawa control. Mliweza kuona ya kwamba pia yeye Mary manzee ameanziwa kurokwa, ameanzia kutingika akimwaga mate. So huyu Mafingumu ni yeye ana control, na hii vita ndo iishe, mnafaa mumalize Mafingumu. Na Team Senior Dave vile mnasema ya kwamba ati mnataka tu watu wenyu muondoke, mwache kusema hivyo. Mnafaa mwende mtafute Mafingumu. Mnakumbuka mkitoka huku Kenya mlisema ya kwamba mumeenda mishoni ya kuokoa watu wetu na bado muweze kumaliza Mafingumu. So msifike huko muweze kuokoa watu wetu pekee, mkose kumaliza Mafingumu na ni yeye kiongozi. Pia Apostle Joshua ulisema ya kwamba lazima tumalize Mafingumu. So tukiokoa hao wengine tumalize Mafingumu, ndo naomba. Juu tukikosa kumaliza huyu mtu lazima atakuja kutuhangaisha tena na tena, na hawa vijana hawatarudi katika hali ya kawaida. Apostle Joshua alisema ya kwamba wanaweza rudi normal ama wakose, but tukiweza maliza Mafingumu, I assure you hawa mavijana wetu manze watarudi normal, juu tushamaliza nguvu zote. Na huyo Mafingumu akishikwa hizo mapete manini hizo mamikufu ako na zenyewe ziweze kuombewa ziishe nguvu, labda na hizo machupa, labda hata ameweka kina Ibrahim na Charles kwa chupa. So hizo vitu zote ziweze kuvunjwa nini nini, ndo hao watu wetu waweze kurudi katika hali ya kawaida. Ikikosekana, mkikosa kumaliza Mafingumu, mtasema ya kwamba hawa watu wetu wamekosa kurudi katika hali ya kawaida, na itakuwa mambo yao ni kuisha, na itakuwa ni kama tu Team Senior Dave hamjafanya kitu yoyote. Juu manze kuchukua mtu huko na bado ako tu hali hiyo, hakuna haja tu aishi kukaa hivyo juu hakuli, hafanyi nini. So my great fans, hapa hivi tu ni maombi, tuzidi kuwaombea. We hope everything itakuwa best na itakuwa better within time. Wacha tu tutafute Ibrahim na Charles, but tunashindwa tutawapata wapi, na tulikuwa tunataka Elvis na Champe watuonyeshe Ibrahim na Charles. So kibarua bado iko, kibarua mazee bado iko, na mambo vile inaendelea kuwa magumu, but we hope everything will be good. Stay tuned in, my great fund, stay locked in. I will keep updating you what will be happening on Senior Dave TV, and I love you all till we meet next time again. Thank you.